Karibu sana sana sana, hapa ni nyumbani kwako, wala usijisikie unyonge kuwa mgeni. Wewe hapo uko nyumbani, kwa sababu sisi hapa ndo mahali petu sisi wana Simba. Tuko pamoja, karibuni sana. Tunashukuru sana, ni ugeni mkubwa kwa tumekuwa furaha kubwa kwa sababu ya jambo letu na tukaribia tarehe 29, na sisi kwa siku ya leo tumefarijika sana, na kazi tutaibeba. Hii kazi sisi tutaibeba kama tulivyokuahidi kwamba lazima tukupunguzie majukumu, na sisi lazima tujitoe sehemu. Ulishatoa darasa, ushatufundisha, ushamaliza. Kilichobaki sasa ni sisi kupita mle mle unamopita wewe. Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Nakushukuru sana.
Alaikum. Awali yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuamka asubuhi ya leo na kukutana hapa tena tukiwa wazima wa afya. Mara kadhaa nimekuwa nikifuatilia kijiwe hiki katika vyombo mbalimbali vya habari, mitandao ya kijamii, na niseme tu kwamba nimekuwa nikivutiwa pakubwa na utaratibu wenu ama organization yenu ambayo mmekuwa mkiifanya, lakini nimekuwa nikivutiwa vile vile na mawazo chanya ambayo yamekuwa yakiwasilishwa na wajumbe kutoka hapa stesheni. Kwa hiyo nikasema siku moja na mimi nitakuja kuungana nanyi tuweze kuzungumza mawili matatu kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu, lakini kubwa kabisa maslahi mapana ya chama letu la Simba Sports Club. Na kwa kuzingatia kwamba tunaelekea katika mchezo mkubwa, tunaelekea katika mchezo mgumu, tunaelekea katika vita nzito, vita ya kuitafuta nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, nikasema basi ni muhimu nikafika station, inaitwaje?
Station.
Hivyo tu station.
Station.
Ni muhimu nikafika stesheni kwa ajili ya kuzungumza na wana stesheni, lakini kuzungumza na wanasimba kwa ujumla kuelekea katika bana kahawa inafurumia hiyo. Badilisha mtungi. Kwa hiyo nifike tuzungumze mawili matatu, niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya. Si kazi ndogo kukutana hapa kila siku, lakini ninyi mmeweza kufanya hivyo, na mnapokutana katika maeneo kama haya ndipo mnapotengeneza umoja, ndivyo mnapotengeneza mapenzi, mnapotengeneza ushirikiano zaidi. Na sisi kama taifa tunafahamu tumekulia katika misingi ya kijamaa, misingi ya umoja. Kwa hiyo kama hamkai pamoja, hamzungumzi, maanake ni kwamba wewe huwezi kujua shida ya huyu, huyu hawezi kujua shida ya huyo, na maana yake ni kwamba hamwezi kusaidiana. Lakini ukifika hapa asubuhi hujamuona mwenzio leo, kesho hujamuona tena, maana yake ni kwamba utampigia simu kumuuliza na shida gani, na baada hapo unafungua ukurasa mpya wa kusaidiana. Na huu umekuwa ni utamaduni wa muda mrefu pale klabuni kwetu. Kabla hakujaendelezwa na kufanywa kuwa eneo la kibiashara zaidi, zamani tulikuwa tunakutana pale asubuhi kama hii, ukifika unakuta pale kuna vijiwe si chini ya vitatu, watu wamekaa wanazungumza kuhusiana na nchi yao, kuhusiana na Simba yao. Na kuanzia hapo ndiko ambako tukatengeneza falsafa na misingi ya nguvu moja. Kwa hiyo ndugu zanguni, pamoja na yote lakini kubwa kabisa kuja kualika mchezo wetu wa tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu dhidi ya Al Ahly. Lazima tuelezane ukweli ya kwamba tuna mchezo mgumu kweli kweli. Yaani yote mwana Simba lazima atambue ya kwamba tarehe 29 tuna mechi ngumu hasa hasa. Inawezekana hatujawahi kucheza mechi ya aina hiyo katika maisha yetu. Mpinzani wetu tumewahi kucheza naye kwa maana Al Ahly, lakini hatujawahi kucheza naye kwenye hatua ya robo fainali. Mpinzani wetu breki yake ya kwanza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika huwaga ni fainali. Yaani akianza safari yake huko, breki yake ya kwanza huwa ni fainali. Aidha achukue ubingwa ama afungwe fainali kwa bahati mbaya. Kwa hiyo muweze kuona ni mpinzani mgumu kiasi gani tunakwenda kukutana naye. Lakini anafungika, lakini anatoleka. Na ili tuweze kufanya hivyo ni lazima Simba Sports Club tuzifunge, tuzikaze.
Waswahili wanasema namna hiyo. Lazima tujiandae vilivyo, lazima tujipange sawa sawa. Hii sio mechi ya kitoto hata kidogo. Nakumbuka msimu wa 2019 2020 Al Ahly tulikuwa naye kundi moja, yeye akashika nafasi ya pili, sisi tukashika nafasi ya kwanza, lakini yeye akaenda kuwa bingwa wa michuano, sisi tukaishia hatua ya robo finali. Kwa muweze kuona na mpate picha ni mpinzani wa aina gani ambaye tunakwenda kukutana naye. Ni mpinzani mgumu mgumu kweli kweli, na anapofika hatua kama hizi anaongezeka ugumu maradufu zaidi. Sasa hakuna timu isiyofungika duniani, timu ya hivyo haipo. Na ili uweze kuifunga timu ya namna hiyo lazima ujiandae vizuri, lazima ufanye maandalizi madhubuti. Maandalizi ya kwanza yanafanywa kwenye upande wa technical, kwa maana ya upande wa ufundi, na ndio maana timu iko Zanzibar hivi sasa inafanya mazoezi, na inafanya mazoezi hivi sasa mara mbili kwa siku, mchana pamoja na usiku. Hayo ni maandalizi makubwa kuelekea katika mchezo huu. Tangu tumeanza msimu na kwa kipindi cha muda mrefu, mazoezi tunafanyaga mara moja tu, ukitoa pre-season ambao huwa ni asubuhi na jioni, lakini mara nyingine zote mazoezi huwa tunafanya mara moja. Kuelekea mechi hii tunafanya mazoezi mara mbili kwa sababu ya aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye tarehe 29. Na tunayo silaha ambayo tunaamini inaweza kutuvusha kwa maana ya Mwalimu Benchikha. Tulimchukua Mwalimu Benchikha tukiamini ya kwamba uzoefu wake na imani yake inaweza kutuvusha kwenye hatua kama hizi. Mechi kama hizi Mwalimu Benchikha haziogopi. Mpinzani kama huyu ambaye tunakwenda kucheza naye, Mwalimu Benchikha hamuogopi, na mwalimu akiwa na confidence, manake ni kwamba anaishusha hiyo confidence kwa wachezaji, wachezaji wanavaa ujasiri, wanakwenda kuipigania Simba yetu. Kwa hiyo hayo ni maandalizi ya upande wa kwanza ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa yanakwenda vizuri. Na tukiwa visiwani Zanzibar, timu itacheza mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kujiweka sawa sawa. Tutawaambia ni lini na mpinzani wetu ni nani. Lakini maandalizi ya pili ambayo yanafanyika ni maandalizi ya kiutawala ambayo nayo tayari yameshaanza kuhakikisha kwamba taratibu zote za kimchezo zinakwenda vizuri. Simba Sports Club kwa kushirikiana na Shirikisho la Kandanda Tanzania pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja utatu huu tunafanya maandalizi kabambe kuhakikisha kwamba taratibu zote za kimchezo zinakwenda vizuri. Na eneo la mwisho la kimaandalizi ambalo tunapaswa kulifanya kwa ufanisi na ubora wa 100% ni eneo la mashabiki. Hii ndiyo silaha yetu muhimu ambayo tunaamini itakwenda kutuvusha tarehe 29. Tumeona taarifa ya kwamba Al Ahly wameomba mechi yao ya marudiano waingize mashabiki full house, kwa maana ya uwanja mzima. Uwanja wanaotumia wao kwa maana ya Cairo International Stadium ni moja kati ya viwanja vikubwa barani Afrika na unaingiza mashabiki 75,000. Kwa nini wamekimbilia kuomba mashabiki full house? Wanaamini nguvu ya mashabiki katika kuisaidia timu kupata matokeo. Waliruhusiwa mashabiki 35,000 tangu kwa kipindi cha miaka mitatu wamekuwa wakienda namna hiyo, lakini mechi hii wameomba full house. Kwanza wameupima ugumu wake la kwanza, lakini la pili wanatambua nguvu kubwa ya mashabiki kwenye kuisaidia timu kupata matokeo. Sasa basi, kama wenzetu wameshashtuka ya kwamba mashabiki ni sehemu ama ni chachu ya timu kupata matokeo, nasi tunapaswa kushtuka hivyo hivyo kwamba sisi mashabiki ni chachu ya timu yetu kupata matokeo. Simba tuna hiyo nafasi ya kuingiza mashabiki 60,000. Hivyo basi tujitahidi tuwezavyo, mashabiki 60,000 wajae Benjamin Mkapa. Hiyo ni moja kati ya silaha muhimu ambayo tunaamini itakwenda kutuvusha tarehe 29. Mashabiki wakijaa Benjamin Mkapa, tunaamini kabisa Al Ahly tunakwenda kumfanya vibaya. Yeye anaifahamu nguvu yetu mashabiki wa Simba, na ndio maana ameanza kuiandaa na yeye nguvu yake nyumbani kwao Misri. Kwa hiyo wana Simba, dhumuni la kuja hapa station kuja kuzungumza nanyi ndugu zangu, kuambia kwamba tunawahitaji tarehe 29 Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba yetu nusu fainali.